Hello, wherever you're watching us from, and a big welcome to Amaica Live. Now, there's a viral video that has really gone viral of Felix. You know, he was being roughed up, so he's here to talk about that and more about what he intends to do with Kholera Ward. Karibu sana.
Asante sana, niko salama sana.
Uko salama? Though naona macho kidogo iko black hapa, lakini hiyo ni story utatuambia baadaye. Kwanza jitambulishe kwa wasikilizaji wetu.
With me, my name is called Felix Wahu, aspiring MCA Kholera Ward.
Okay.
Ndivyo.
Are you equally a student leader?
Yes, I'm also again a student leader at Masinde Muliro University.
Okay.
University of Choice. I'm also a student leader there.
Yani lazima uuze tu university, university of choice.
Yes, yes, yes,
Okay. Now, wewe from juzi jana mpaka hata leo, there's a video yenye umeenda viral sana bro.
yes.
Umetrend.
Very true.
Yeah, umetrend. I wish it could be about something nice, but unfortunately, umetrend for being roughed up. There's a video that has gone viral and you were being roughed up and you were in some maroon coat.
Very
Let's take a look at that.
Hapa na Masanda. Hapo mko sawa? Hapo mama iko sawa? Haya, vijana kaeni kando, mimi na
Okay, so nini ili happen kwanza? Because mimi niliona to that time ukivurutwa na koti, it's like you wanted to talk, alafu ni kama ulikuwa tena una nini wanakukinga usiongee.
Yes,
Tueleze tu pengine kwa huyo mtu mwenye bado hajaona hiyo video, tueleze nini ili happen haswa.
yes. So with me, kitu ambacho ningependa kuzungumzia hasa, hii maneno yote ilitokana na the freedom of speech. Ni kama nilinyimwa. Mimi nilikuwa nimeenda kuhudhuria mazishi ya mwenzangu ambaye ni Shaban Mahandia, rafiki yangu mkubwa sana ambaye alituacha, alipata ajali. And apart from him being my friend, alikuwa pia the youth leader of Kholera Ward, ODM youth leader.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa nimeenda kuhudhuria mazishi yake, na hiyo kuhudhuria mazishi yake, mimi kama kiongozi, unavyojua, mimi ni kijana ambaye niko katika nawania kiti cha MCA katika wodi yangu. Mimi huwa natembea katika ibada tofauti nikiongea na watu wangu. Kwa hiyo ilikuwa tu lazima pia nilikuwa na ile nia pia ya kuongelesha wale wazee, mama, vijana wenzangu pia wa ile mazishi ya mwenzangu ambaye ni Shaban Mahandia. So kwa ile harakati ya kuenda, si eti mimi hata nilipigana ama nilitusi mtu, hapana. Ukiangalia vizuri, nilienda tu pia kuomba ile nafasi kwa sababu niliona viongozi tofauti wanaitwa. Pale kwa hiyo mazishi kulikuwa na viongozi kutoka sehemu tofauti tofauti, MCA Marama Central, Butsotso South, wote walipata nafasi ya kuongea despite hawatoki katika hiyo ward ambayo ni ward yangu ya Kholera. Lakini mimi ambaye ni kijana mwenyeji wa ile ward yangu nilinyimwa nafasi ya kuongea, badala yake tena nikapewa na kichapo, nikaumizwa. Ukiona hata macho nilipigwa, sijui ilikuwa ni silaha butu ama
Na kuona uko na a black eye hapo. Sasa hata before tuende hapo kwa kuchapwa sana, hiyo time ya microphone, okay, ulifuata nini a certain protocol?
ndio. Ndivyo nilifuata protocol venye inafaa.
Okay.
Walianza na the gurus, wakaita wote, wakaita the MCAs ambao walikuwa wamekujua governor alikuwa kwa hiyo matanga, ambaye ni His Excellency FCPA Fernandes Barasa, ambaye ni governor wetu mpendwa, alikuwa kwa hiyo mazishi.
Okay. Okay.
Mimi nimekaa darasani nikasoma, I know the meaning of the term hierarchy. Sasa niliheshimu na nikafuata jinsi walikuwa wanaita wale viongozi.
Na hiyo time ulikuwa unaenda huko, ulikuwa nini, ulikuwa una approach nani?
Nilivyoenda pale, ule mwakilishi wadi ambao yuko kwenye kiti saizi, wa sitting MCA, yeye ndiye alikuwa na kipaza sauti.
Okay. Oh.
Nilienda mara ya kwanza, I think communication officer wa governor ambaye ni Mr. Sumba Juma akanikataza, akaniambia wewe rudi ukae. Nikamtii kwa heshima, akaniambia rudi ukae utaitwa. Nikamtii kwa heshima, nikarudi nikakaa. Kidogo tena nikaona kulingana na venye wanaita wale viongozi ni kama wanahepa upande wangu, ni kama nimesahaulika.
Kama umesaulika.
Tena nikaamka mara ya pili, kuamka kuna wale the security, sijui ni security wa rais ama, lakini kulingana na mimi naona ni security wa governor ndo alikuwa pale.
Oh, secretary governor.
Wakajaribu kunizuia, nikasema hapana, lazima pia mimi naomba kwa unyenyekevu pia mimi nipate nafasi ya kuongea na wananchi because I know kuna ile right to what speech, freedom of speech iko.
Ukaomba. Speech kabisa.
So kuenda pale tena nikaona the conversation, mi Niliona hali hatari mapema. Kuna ile security alikuja akanitishia mara ya kwanza.
Alikwambia nini, to be very precise? Alikwambia nini? Sema tu.
Vitu vingine si vizuri kuongelea
Okay.
kwa yani si vizuri kutamka kulingana na mwonekano wangu, lakini kulingana na venye alinitishia maisha yangu, yani kaa alinitishia kulingana na, kumbuka hii si mara ya kwanza hii kitendo kufanyika.
Ni sawa tu. Ah, endelea utuambie. Okay.
Sasa mimi nikasimama hapo, mimi sikupigana na mtu, kusimama hapo kidogo, nikaona mmoja wa kwanza akakuja akanishika mbavu, akanifinya mbavu. Ile harakati ya kupambana kidogo, nikaona mwingine na akatoka akakuja na nyuma tena akanishika.
Mwingine anakuja.
So hivyo kidogo kidogo akanivuta akaniingiza, walikuwa wamerundikana pamoja, mmoja akanipiga ngumi ya macho hapa hivi.
Yeah, nimeona.
Kidogo kidogo hiyo harakati ya kupambana, wananchi wakajaajaa nini, sijui nilidungwa na kitu gani, sijui ilikuwa syringe or what.
Okay.
They injected me.
Oh. Aha.
It's not that I'm pretending.
Aha.
Naongelea ile maneno ambayo ilinifanyikia.
Sasa
Hata simu yangu, my phone pia ilichukuliwa.
ilichukuliwa. Sasa hiyo shindano ulidungwa, okay, ulijipata aje? Ilikumake unconscious?
Ile kutojielewa kwa muda kidogo.
Okay.
Sasa kutoka hapo hivyo kuna wanasemanga aje, well wishers. Nilikimbizwa barabarani, kuna well wisher mmoja alinikimbiza mpaka Kakamega General.
Oh, Kakamega General Hospital.
Nikapata matibabu kidogo nini, lakini hata ninavyoongea hivi bado niko na maumivu kwa sababu hizi mbavu hizi figo nilipigwa mangumi huku hivi, nilikanyagiwa chini, niliumizwa vibaya sana.
Yeah. Koti ikararuliwa.
Koti kararuliwa na wakagwamia, hata sijui iko wapi saa hizi. My phone, koti, yes.
Okay. Because I saw you in a maroon coat.
Hiyo hata sijui saa hivi ninavyoongea hivi sijui iko wapi.
Asa, okay, umemention kwamba hao watu wenye wali nini walikuwa wanakusukuma huku na huku na hata wengine kukuchapa.
Ndio.
Unaweza identify, okay, walikuwa nini, unaweza ona walikuwa ni watu security.
Kulingana na vile mimi niliona, na ni watu ambao nawajua vizuri.
Okay.
Ni watu ambao nawajua hata kwa majina, wengi wao, the three nawajua kwa majina, full names nawajua vizuri, na kulingana na venye mimi niliwaona, sijui ni security officers, sijui ni, lakini kulingana na ile visanga ambayo walinifanyia, si binadamu wa kawaida.
Okay.
Si binadamu wa kawaida, hawana utu. Na hesabu yao ilikuwa waniue. Kulingana na ile visanga zile, walikuwa wananikanyaga hadi kifua. Kulingana na ile maneno ambayo walinifanyia, si watu wa kawaida.
Okay.
Na hapo mahali pa security, kulingana na, ni heri niseme ukweli, hao jamaa mimi nawajua, hata kuna mmoja wao namjua vizuri, even ni mtu ambaye namjua, even we have interacted in one of the functions. Hao ni watu wa karibu sana, sijui ni securities ama ni nani, lakini kwa mara nyingi nawaona wakitembea na governor wetu mpendwa, Mheshimiwa Governor Fernandes Barasa.
Fernandes Barasa.
Ndivyo.
Okay, so itakuwa sawa kusema pengine nini mwenye unafikiria ako behind all this anaweza kuwa kwamba ni governor.
Sasa siwezi sema ni governor, tunaweza kwa njia nyingine naweza sema labda walitumika na kiongozi mwingine, lakini tukiwa na ile haki, sheria ifuatwe, wachukue wale ambao wanasema the goons ambao waliniumiza wakanipiga hivyo, wakanikanyaga wakaniumiza, ikiwa wanaweza chukuliwa hatua, na basi yule kiongozi ambaye alitumika akawatumia kunifanyia kitendo, ni hao ndio wanaoweza kumtambua, kwa sababu naweza sema labda ni governor na ni kiongozi mwingine ambaye aliwatumia.
Okay. Pole sana. Okay. Okay.
Sasa hapo hivyo siwezi sema labda ni governor Barasa nini, lakini ikiwa sheria inaweza fuatwa inavyofaa, tunaweza jua ni kiongozi yupi ambaye aliwatumia. Lakini kwa ile function ya mwenda zake, unajua yule alikuwa kiongozi, youth leader wa ward yote, ni kiongozi mkubwa.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ndio maana unaona hata governor Barasa alikuwa pale, mbunge alituma mwakilishi wake ya kuwa karibu. Kulikuwa na viongozi tofauti tofauti.
Nikukatize tu kidogo. Sasa hii visanga yote ikiendelea, unavurutwa huku na huku na unachapwa pia ngumi.
Asante.
Nilikuwa nataka tu kujua nini ilikuwa inaendelea kwa nini kwa hiyo function that particular time, na governor pia alikuwa tu hapo, ali witness,
Governor alikuwa amekaa.
aliona.
Aliona nikivutwa, nilikuwa mbele ya Governor Barasa, alikuwa amekaa, alikuwa mbele. Alikuwa mbele amekaa. Jamaa wakakuja, walinitoa kwa podium. Kuna yule kiongozi ambaye alikuwa anaongea hiyo wakati, ndio nakwambia waliruka protocol. Niliona hapa mimi nikaa nimekatwa kitambo. Na mimi nakumbuka nimekuja, nimekuwa mochari, nikatoa rafiki yangu, tukaenda hadi kwa boma. Itakuwaje siku ya mazishi hawataki kunipea nafasi ya kuongea?
Okay.
Na huyu ni kijana wangu, lazima nitetee haki za vijana wetu kwa hiyo matanga, kwa sababu kiongozi wetu wa county governor alikuwa hapo. Sasa nikivutwa, kuna yule ambaye anajiita Mheshimiwa Osanga.
Okay.
Huyu ni MCA wa Khalaba Ward.
Mwenye Barasa is lobbying.
Siwezi sema the Governor Barasa is lobbying him.
Hiyo labda ni wananchi na gavana mwenyewe na Mheshimiwa Osanga mwenyewe ndiye anajua.
Okay.
Lakini kwa njia nyingine, kulingana na vile najua ni mtu wa gavana wa karibu sana, yeye ndiye alikuwa anaongea. Sasa walinitoa kwake.
Okay.
Nilikuwa nimesimama hapo kando.
Pia yeye alishuhudia ikiendelea.
Alishuhudia na macho akaona. Tena nikasikia akisema hapo sijui maneno mingi mingi tu, sijui vijana tulieni, sijui bisini baba lao nini, and I'm dying. Mimi nakufa hawashtuki.
Unachapwa.
Sasa hii ni dhihirisho tu ya kuonyesha hata pia viongozi wetu hawana utu.
Okay. Okay.
Hawana utu.
Sasa nataka tu kujua pengine because hii hawa unasema pengine ni wale watu wa karibu sana wa the Governor Fernandes Barasa. Ningetaka tu kujua wewe unafikiria nini inaweza kuwa imecause hiyo utofauti kati ya nyinyi wawili?
Hiyo tofauti yote ndivyo. Mimi sina ubaya wote na Gavana Barasa. Kwa sababu gavana ni kiongozi wa kaunti yote. Ule ni rais wetu wa kaunti ya Kakamega. Na mimi sina utofauti wowote na mheshimiwa gavana. Mimi sina ubaya wowote na mheshimiwa gavana. Mimi namheshimu kama rais wetu wa kaunti, namheshimu tena kama mjomba wangu.
Okay.
Kumbuka Gavana Barasa ni Mkolwe. Tena mimi namheshimu pia kama mjomba. Mimi nampea ile heshima yake tosha. Lakini jambo ambalo linaweza fanya labda nifikirie ya kuwa gavana si gavana, yaani ya kuwa jambo ambalo lilifanya nikapata hii maneno yote nikapigwa na nikaumizwa hivi. Mimi kusema ukweli, mimi napenda kuongelea ukweli.
Yeah.
Napenda kuongelea ukweli. Hata ukifuatilia katika mtandao wangu pale TikTok, Facebook, utapata in different functions with me, I like standing the truth. Utapata mwakilishi wadi wa wodi yangu ambaye ni Mheshimiwa Karimu Osama Tingili ako serikalini. Serikalini inamaanisha ni ana support our governor. Na hiyo ni jambo mzuri kuona viongozi wakiwa na ile umoja.
Yeah.
Utapata hata rais kuna ile wale viongozi ambao wako kwa ile mrengo wake Kenya Kwanza na wanaleta maendeleo mingi sana.
Very true.
Ndio. Sasa mimi kitu ambayo ningependa kusema labda kitu ambacho kilifanya nikapigwa labda ni kwa sababu unajua mimi nikipatanga nafasi ya kuongea lazima nipiganie haki na maslahi ya ule mwananchi wa chini ambaye ananyanyaswa.
Ya wananchi ananyanyasa. Okay.
Most of the youth ukiangalia kwa wodi yangu wako jobless. Hawana kazi yoyote, vijana wameishia tu kwa mihadarati, hii maneno ya gambling nini, nothing they are doing. Tuko pale na MCA, tuko na Gauka for your news, Mheshimiwa Governor pia anatoka kwa wodi yangu.
Okay.
Mimi nimebarikiwa hadi na kiongozi wetu wa county.
Okay. Nice.
Utapata the vulnerables, wale maskini, barabara zetu za Kholera Ward hazipitiki. Utapata barabara ikianzwa, inaanza kujenga, kuundwa, kuundwa, ikifika mahali inaachika njiani.
Sawa. Now, before tuendelee kwa maendeleo na ya Kholera Ward, nataka tu kujua pengine you've mentioned that this is not the first time such an incident is happening to you.
Ndivyo. Yes. This is not the first time, but this being the second time, hii imekuwa worse sana. Hii wameniumia.
Oh, hii imekuwa worse.
Ile ingine ilikuwa tu kofi kidogo na hiyo nilichukulia
Coffee is what you call kidogo. Eh, nye basi people are strong huku nje.
na hii haiku create ile tension kabisa.
Okay. Hiyo pia ilikuwa kwa function.
Hii ilikuwa kwa function pia kwa matanga tu tena, but haikuwa kwa center ile ya watu, yani kwa matanga katikati.
Eh. Okay.
Ile functions kidogo are going to interact with someone anakulima kofi.
Okay.
Yes.
Na reaction ya crowd ilikuwa je that particular time when nini you're being roughed up?
The reaction, ukiangalia vizuri, vijana walikuwa wanajaribu kuniokoa. Unajua mimi kama mwanasiasa, mimi nimepata vitisho mingi, so lazima pia nikienda pale najaribu vijana kwa wodi yangu wamejitoa kusimama na mimi, so nikienda matanga lazima niwajulishe naenda, waende na mimi.
Oh.
Sasa ukiona vizuri pia nilikuwa na vijana wangu, lakini ni hao vijana, hao jamaa ambao walinivamia ni watu ambao wamestunya, watu wa miraba minne wamejaa. Ni mtu ambaye anaweza piga watu 10 mara moja.
Oh.
So vijana venye waliona hapa kumechemka, wakatoroka, wakaniacha, wakasema itabidi kiongozi wetu akufe tu. Kwa sababu to an extent hadi kuna mmoja alitoa pistol, shotgun. So ikakuwa ni hivyo hivyo, wakajaribu jaribu, lakini ikaonekana ni kama hao wamewalemea nguvu.
Okay.
Sasa nikabaki ku
Pole pole.
asante.
Now, moving on, acha sasa tuangalie about Kholera Ward in general. Nataka tu kujua that one thing yenye ilikucompel kuingia kwa siasa at this very young age.
Yes.
Yeah, because you're 23.
With I'm 21 years old.
Oh, hey, 21. Nakuzeesha.
2005.
Nakuzeesha, bro. What compelled you to get into politics?
So what compelled me to get into politics? With this dream with me, I started dreaming of contesting this seat of an MCA Kaniko class Form 3. Form 3, that is Khasoko Boys High School. Ndio mahali ambapo niliona naweza, mimi niko na ile uwezo wa kuwania kiti ya MCA na niokoe wale wananchi wangu ambao kwa mwonekano mwingine pia niliona wanapitia shida, wananyanyaswa.
Okay.
Nikaona mimi kulingana na venye Najielewa vizuri.
Mm-hmm.
The three functions of an MCA: representation, legislation and oversight.
Mm-hmm.
Nikijitoa naweza okoa watu wangu wa Kholera.
Mm. Okay.
Ndio.
Now, sasa you young and you, of course, being a Gen Z, there's a way, if there's that one way that you people have decided to express your dissatisfaction with the government, it is through maandamano.
Yes. Yes. Yes.
That is one way make very clear. Nilikuwa nataka tu kujua, is that your style? Yani, are you equal wewe kama as a leader, would you encourage more youth to just use that style?
Yes.
Enye at times so inakuwa very chaotic.
So with me, unajua hawa vijana, my fellow Gen Z, ndio tuamue kufanya hizo protest. You see, like we have been tumekuanga voiceless.
Mm-hmm.
Tumekuwa tuna raise nini, but lakini hatukuwa tunasikika.
Mm-hmm.
So like sisi kama vijana tuliona labda that is the only means yenye tunaweza tumia, labda ndio sauti yetu ifanye aje isikike.
Mm. Mm-hmm. Isikike. Mm.
Ndivyo.
Mm.
Yeah.
Nothing chaotic. Okay, so I just want you to talk to that young person who is looking up to you. Pengine, yes, maybe if you ako young and I feel a bit reluctant to get into politics because maybe and I feel he's not being funded enough.
Yes. Yes. Yes.
So nataka tu talk to him, alafu encourage.
Thanks. So with me, I like to take this opportunity kuomba na kusihi vijana wenzangu, hasa sana wale vijana ambao wamesimama, Gen Zs, my fellow Gen Zs, na wale pia ambao wako na, kulingana na wewe labda unaona umefikisha zile qualifications za kusimama kiti fulani, I like to encourage you that usikufe moyo.
Mm, mm, mm. Okay.
Hii uongozi haitaki pesa.
Okay.
This leadership ndio kwa njia ingine inataka pesa, but I like to encourage you that if you really believe in yourself, so jitume, jitume, tembea, ongea na watu, hata kama utapigwa vile mimi napigwa hivi, usirudi nyuma, you just focus, jua kitu ambayo unatafuta, just go for it.
Mm, mm-hmm. Nice. Mm. Mm. Now, mm-hmm.
Na hao wananchi pia watakusikiza, ndivyo.
Nice. Now I see that you have really.
And also of the same, before I forget, I like to urge the leaders in power, wale viongozi ambao wako saizi mamlakani, let us stop misusing our powers.
Mm-hmm. Mm, mm-hmm.
This power I think we are given by the leader, the local mwananchi. Hao wananchi tu ndio walitupatia hii mamlaka ambayo tunaitumia vibaya. Mimi ningependa kusihi viongozi wetu kutoka kwa ngazi ya juu, tujue jinsi tunatumia ile mamlaka ambayo tulipewa na yule mwananchi.
Mm, mm.
Let us use the powers in the right way.
Yeah.
Yes.
Now nimeona umechapa chapa kazi because I've seen you the Felix Super Cup.
Yes.
Ilikuwa, it was a very vibrant function. Ilileta so many youth together and a bit take us through about the Felix Cup.
Yes.
Alafu pia nini, tuambie tu because you're young, you're in school, so maybe one might wonder, where are you getting this pandi?
Yes. Yes. Yes.
Unapata wapi mangondo?
So with me, first of all, nimekuwa na kikombe changu ambacho ni Wahu Super Cup.
Mm.
Kilipiga mwezi mmoja.
Okay.
Launching ilikuwa tarehe 29.
Mm.
From there ikaanza from first.
Mm-hmm.
Mwezi wa 8 yote imepigwa, finals ilikuwa again on 29th. Nimekuwa na finals yangu ya Wahu Super Cup.
Mm.
Ni kikombe ambacho kilipigwa ward yote.
Mm-hmm.
The whole ward, Kholera ward.
Mm.
Registered teams ilikuwa teams 32. It was not secondary teams, yani vijana tu wa ward yangu wameform zile teams.
Zilikuwa secondary schools? Oh, teams. Okay. Oh, yeah. Mm-hmm.
This sublocation wananipea team, this sublocation unapata even a sublocation inatoa even 5 teams.
Mm. Nice.
Nilipatia even chance hadi watu ambao wameenda kiumri, lakini hasa sana ilikuwa vijana.
Mm. Okay.
So through the tournament, my intent was to come in with these partners wa nini wafanyaje pot.
Mm.
Kuna vijana kwa ward yangu ambao wako na talanta lakini hawajaipata ule kiongozi ambaye anaweza wasaidia so that we can ensure that we support the zile talanta zao.
Mm. Mm-hmm.
So utapata nyota yao ina nini.
Mm.
So that's why I decided to come up with the tournament kuhakikisha kuwa nashika vijana wangu, kikombe ikapigwa ikaisha vizuri.
Mm. Mm.
And that was the first edition.
Mm.
Again, I'm planning for the second edition again.
Okay, did you bring any politician on board?
Any politicians, yes.
Did you?
Like PK Salasya.
Uh-huh. Oh, they come through.
PK Salasya really supported me in my tournament.
Mm. Mm-hmm.
Not only PK Salasya, but different friends of, as you know, with now with me, I don't have any political party that I'm, yes, yes.
Oh. Mm. Mm-hmm. You're aligning yourself too. Mm.
So I am having different friends who supported me. With me, I don't have money.
Okay.
I'm not working.
Mm.
I'm jobless. So with me, I decided to sit down and think, like, what can I come up with so that I can ensure that naleta vijana wangu wa Kholera, wa hii ward yangu ya Kholera pamoja.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Sina pesa.
Yeah.
So I decided to kutembea tembea kwa hao marafiki nini, tukachanga changa pesa, tukachanga changa pesa, nikafikisha nini amount, certain amount, nikaanza registration of teams.
Certain amount. Okay.
Hivyo ndo venye tournament ilienda, well wishers wakakuja, the tournament was successful.
Yeah, it was.
Yes.
Now I was walking around huko na nimekuwa huko side za Kholera juzi, by the way, and actually spotted a certain boda boda.
Yes.
Okay, Felix, sasa nataka uongee na watu wa Kholera Ward. Talk to your people, wapatie your final remarks na kitu yenye utafanya yenye itakufanya ukuwe outstanding from the other candidates.
Yes. Mi ningependa kuchukua fursa hii kuongea na watu wangu wa Kholera, kuambia kuwa mimi niko salama. I'm doing well, bado naendelea na matibabu polepole, na mimi nitaendelea kutetea haki zao. Nitaendelea kutetea haki zao mpaka ile siku ambayo haki zao zitafanya nini, zitajibiwa ama watashughulikiwa inavyofaa. Na mimi kitu ambacho ningependa kuwaomba pia ni ya kuwa ikifika 2027 chagueni kiongozi bora. Mwache kuchagua kiongozi bora kiongozi. Chagueni kiongozi ambaye atawafaa, kiongozi ambaye atawahudumia inavyofaa. Sidhani kama niko na mengi. Alafu pia jambo lingine la mwisho ambalo ningependa kusihi na kuomba vijana wenzangu na wale wakazi wangu wa wodi yangu ya Kholera wote, turudi chini, twende tushike kura. Let us ensure that we're having voting cards so that ikifika pale 2027, mimi sitafuti kiti ya ugavana, sitafuti kiti ya useneta, lakini mimi nilijitoa kuokoa watu wangu wa wodi yangu. Mnipeleke katika county assembly ya Kakamega so that I can ensure that nasukuma miswada kule na maendeleo inayoletwa kwa wodi yangu. Ndio. And I'll also like to urge the sitting MCA, ukiwa kwa serikali inafaa ulete tuone ile matunda ya wewe kuwa kwa serikali. With me, I concur with you supporting our Governor Fernandes Barasa. Lakini hakuna jinsi utakuwa na support mheshimiwa governor na hakuna security kwa wodi yako, watu wanauawa kiholelaholela. Hakuna jinsi utakuwa na support mheshimiwa governor na barabara zetu hazipitiki. Shule ya Namasanda wanafunzi, the CBC student peoples, hata choo ile shule haina, wanafunzi kujisaidia ni shida. So mimi ningependa kusihi mheshimiwa, muda ingali, fanyia watu wa Kholera kazi. Ikifika 2027 wenyewe wataamua kama wanakurudisha huko hivyo ama kama wanapeleka kijana Felix wako katika county assembly. Asante sana.
Very true. Nakushukuru sana for coming. Umeona invite yetu. Nashukuru sana.
Asante.
As a young leader, we wish you nothing but the very best in your journey.
Thanks.
Alafu tena pia quick recovery, hiyo macho hopefully itapona.
Nitapona.
Sawa sawa. Thank you so much to our lovely viewers for always tuning in. Tunawashukuru sana. I'm your host Faith Shikanga, and let's meet another time with another very exciting guest. Have a lovely day.